Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo. Mimi naitwa Ameir Hassan Ameri, ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini, ambapo leo hii tarehe 25 mwezi wa 8 2024, lengo kuu la mkutano hapa ni kufanya mkutano mkuu wa chama taifa, ambapo mkutano huu kwa mujibu wa katiba ulikuwa ufanyike mwaka kesho tarehe 17 mwezi wa 7 2025, ambapo viongozi wote wa kitaifa watakuwa wamekoma uongozi wao. Lakini mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu wameazimia baada ya kufanya mwaka kesho mkutano mkuu huo ufanyike leo. Kwa nini wameazimia hivyo? Wameazimia hivyo kwa sababu mwakani tutakuwa tunajiandaa na mkutano mkuu na uchaguzi mkuu wa nchi. Hasa vitu viwili kuifanya wakati mmoja, tumeona inakuwa inaleta ukakasi. Tufanye mkutano mkuu halafu tuwachague, tupendekeze marais ambao watagombea urais wa muungano na pia urais wa Zanzibar. Halafu tutakuwa na viongozi ambao tunakwenda nao hatuwajui watakwenda kufanya nini katika uchaguzi mkuu. Na ndio maana wajumbe wote wa mkutano mkuu wameazimia kwamba mkutano mkuu huo ufanyike leo hii badala ya mwakani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pia kulikuwa kuna viongozi tuliwasimamisha mwaka jana. Halmashauri Kuu ya Taifa ilikaa mwezi wa 4 mwaka jana, na tukawasimamisha aliyekuwa mwenyekiti wa chama taifa Bwana Mohamed Ali Abdullah na naibu katibu mkuu Bwana Hemedi Limambo pamoja na viongozi wengine. Na mkutano mkuu huu wa leo waliitwa ili waje kujitetea na baadaye wajumbe wahoji na wajumbe watoe maamuzi. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya hakufika katika kikao hiki. Lakini pamoja na hayo kikao kimeendelea na wajumbe wamehojiwa na maamuzi tayari yameshachukuliwa. Hilo la pili. Lakini la tatu, kwanza mimi niwashukuru wa Tanzania na sana sana niwashukuru wanachama wa Chama cha Demokrasia Makini kwa kufika katika mkutano huu wa leo. Lakini shukrani za pekee ziwakute wajumbe wa mkutano mkuu kwa mabadiliko ambayo tumeyafanya. La kwanza, tumefanya mabadiliko ya jina la chama. Jina la chama sasa hivi itaitwa Chama cha Makini badala ya Chama cha Demokrasia Makini, na sababu zilielezwa katika wajumbe, kwa wajumbe kwa nini tumebadilisha hili jina. Na maana jina la demokrasia tumeliondosha, itakuwa Chama cha Makini. Lakini mabadiliko ya pili ni swala zima la bendera. Bendera yetu ilikuwa ina miraba ya rangi kama 9 hivi. Hasa rangi zile zilikuwa zinaleta ukakasi kwa maisha yetu ya sasa, na ndio maana wajumbe leo hii wameridhia pia hata bendera ya chama tubadilishe ili kuondosha huo ukakasi. Lakini sambamba na hilo pia tumefanya mapendekezo ya baadhi ya vipengele vya katiba. Hivyo niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuazimia mabadiliko yote hayo, na sasa niwaombe wananchi wa Tanzania hii waliunge mkono Chama cha Makini, na kama uongozi baada ya mkutano mkuu wa leo watakaoshinda wataandaa ziara za kuwapelekea wananchi sasa hichi Chama cha Makini ili tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa hapo baadaye mwezi wa 11 na vile vile kujiandaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani.
Katibu Mkuu, tunafahamu neno
Sana kwa swala zuri. Mimi kwanza niombe Watanzania wote tujitokeze kujiandikisha kuwa mpiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwani tutakapojitokeza kujiandikisha, hiyo ni ishara njema ya kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki na pia kuyakaribisha maendeleo katika Tanzania yetu. Kwa hivyo niwaombe sana wale wote ambao wametimiza umri wa miaka 18 wajitokeze kwenda kujiandikisha, lakini na wale ambao wamehama maeneo wahamishe taarifa zao ili wasipate ukakasi muda wa kupiga kura ukifika. Lakini niwaombe sana Watanzania wote wa Tanzania bara ambao hapo baadaye kesho kutwa tutaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wajitokeze kwa wingi wachague viongozi wa serikali za vijiji na mitaa. Mimi niseme niwatoe hofu wa Tanzania wote, Chama cha Makini kiko makini kama jina lake, na sisi tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, tutashiriki uchaguzi mkuu wa nchi. Hatutagomea kijiji wala kitongoji, hatutagomea katika ubunge, Hatutagomea nafasi ya uwakilishi Zanzibar, hatutagomea nafasi ya urais wa Zanzibar, hata urais wa Muungano. Niwaombe sana Watanzania, falsafa ya Chama cha Demokrasia Makini kuhakikisha kwamba inafanya kazi zake kwa kuwatetea wananchi. Tushirikiane, tudumishe amani ya nchi yetu. Kupitia hili tukumbuke sana 4Rs za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo zinatuelekeza. Na kupitia hizi 4Rs za Mama Samia, naomba niwaambie Watanzania wote, na sisi zimetusaidia kuendesha mkutano wetu huu wa leo.
Sasa kwa faida tena majina.
Nashukuru sana. Ameri Hassan Ameri.
Kwa majina naitwa Costa Jimmy Kibonde, ni katibu mwenezi taifa wa Chama cha Demokrasia Makini. Leo chama chetu kinafanya mkutano mkuu, ambao mkutano huu ni mkutano wa kawaida ambayo tutaweza kuchagua viongozi mbalimbali. Tutafanya uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa, pia tutafanya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa taifa Tanzania bara, pia tutafanya uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Zanzibar, na pia katibu mkuu na wajumbe 6 wa halmashauri kuu. Baada ya kupata viongozi wapya leo ambao watapatikana muda sio mrefu baada ya uchaguzi, wajumbe wa mkutano mkuu kupiga kura, watakaotangazwa kwenye hizo nyadhifa nilizozitaja hapo awali, manake watakuwa na jukumu zito la kukipeleka chama kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye mwaka 2025 uchaguzi mkuu.
Nilipata tetesi kama Demokrasia Makini ni kama jina mnalifanyia adjustment. Kuna ukweli katika hilo?
Ni kweli pamoja na mambo mengi ambayo tunayafanya leo hapa katika mkutano mkuu ni pamoja na mabadiliko ya jina la chama. Awali ilikuwa kinaitwa Chama cha Demokrasia Makini. Kwa sasa kitaitwa Chama cha Makini. Hivyo basi tumeondoa neno demokrasia kwa ajili ya kuleta ukakasi. Kwa nini ilikuwa inaleta ukakasi? Mara zote tulipokuwa tukitembelea maeneo mbalimbali tukijinadi kama sisi ni Chama cha Demokrasia Makini, watu moja kwa moja walikuwa wanasema oh, nyie ni kile Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo basi tumeona ni vema tukaondoa jina la demokrasia tukaliacha jina la Makini. Kwa sasa hivi kitatambulika kama ni Chama cha Makini. Pamoja na hilo, tutafanya mabadiliko ya bendera. Tulikuwa tuna tatizo la bendera yetu kuwa na rangi ambazo zilikuwa sio rafiki, zinatafsirika vibaya. Hivyo basi tumepata maoni kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, kulingana na ile miraba iliyokuwa kwenye bendera yetu ilikuwa inahusishwa na tabia ambazo sio nzuri zinazoendelea duniani kote. Kwa hivyo basi tumeona ile miraba yote tuiondoe. Kwa sasa hivi tuna bendera mpya. Nafikiri sio muda mrefu nitaweza nikawaonyesha ndugu waandishi wa habari.
Abbreviation ya chama chenu itakuwaje?
Of course itakuwa kama mwanzo. Kama mwanzo. Utaratibu na mambo ya kislogan yataendelea kuwa vile vile, isipokuwa tu ni nembo na mambo mengine yatabadilika, lakini masuala mazima ya utendaji, uchapaji kazi, muundo wa uongozi ni vile vile.
Kwa maana kifupi cha chama chenu kitakuwaje?
Chama chetu kifupi chetu ni Makini. Kirefu cha Makini maana yake ni maarifa, kilimo na nishati. Zinduliwa toka tarehe 20 mwezi wa 7 Kigoma, na sisi kama Chama cha Demokrasia Makini tulishiriki kikamilifu, na tayari tumetoa wito kwa wanachama wetu na wale wapenzi na wasiokuwa wapenzi wa chama chetu kwamba waende kwenye ile mikoa ambayo zoezi linaendelea, kwa sababu alifanywa kwa nchi nzima kwa mara moja, wanaenda kwa mikoa miwili miwili. Kwa kila pale ambapo panakuwa panaendelea na zoezi la kuboresha zile taarifa, tunajitahidi kupeleka nguvu kubwa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi ili waweze kwenda kuboresha taarifa zao, na wale ambao umri umefikia waweze kujiandikisha.
Mmejiandaa kuchukua nchi?
Maandalizi ya kuchukua nchi tulianza mapema sana. Maana yake uchaguzi wa mwaka 2020 ulipoisha, tulianza maandalizi sasa ya kuanza uchaguzi Wa 2025 kwa maana ya kuchukua nchi na mambo mengine.
Mtaitoa CCM kweli?
Kwa mipango iliyopo na timu madhubuti ya Chama cha Demokrasia Makini iliyopo na mipango iliyopo kwenye vitendea kazi vyetu kwa maana ya sera na mambo yetu, tuna imani ya kwamba tukienda kwa wananchi tutaendelea kuziuza sera zetu, na tuna mpango wa kupita mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kata mpaka mitaa, vijiji na mitongoji kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi.
Shukrani. Lete bendera.
Ambayo mpaka hivi sasa naongea tayari wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Makini wamekwisha ipitisha. Kwa maana nyepesi, kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2024 Chama cha Makini kitatumia bendera hii hapa. Hii ndio bendera yetu mpya.
Tafsiri ya rangi zenu ni nini? Kijani, nyeusi, nyeupe?
Tafsiri ya rangi zetu ni kwamba nyeupe ni amani, kijani ni kilimo, maanake tumeiweka na trekta. Mikono iliyoshikana hapo iliyonakishiwa kwa rangi nyeusi ni Uafrika wetu na amani. Na hizi rangi mnazoziona zilileta tafsiri mbaya sana. Hii miraba mnayoiona kiukweli ni kwamba inatafsiriwa duniani na mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo imetutia mashaka, na ndio maana hata wajumbe wa secretariat wa chama tulipowashauri na kuwashawishi wakakubaliana na hili, tukaenda kwenye kamati kuu wakakubaliana na hili, tukaenda kwenye halmashauri kuu na hatimaye leo mkutano mkuu. Kwa hiyo tumeiaga rasmi bendera hii, hatutaitumia tena toka leo.
Mlikuwa mnamaanisha nini hizo hivyo?
Hizi rangi zilikuwa zina maana pana, kuna mambo ya madini, kuna namba ya Uafrika wetu, kuna mambo ya kilimo, kuna mambo ya imani, ya amani na mambo ya bahari. Kwa hiyo ilikuwa ni design kama hiyo, lakini sasa kwa sasa tafsiri zile kwa dunia ilivyo kwa sasa zimeleta tashwishi, ndio maana tumeona tubadilishe.